Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo tunaweza kusema kwamba tunazungumzia ubingwa wa 30 kwa timu ya Da Young African. Tangia kuanzishwa kwake siku ya jana, timu ya Yanga baada ya kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar, ushindi wa mabao 3-1, Yanga Sports Club wamefanikiwa kufikisha ubingwa wa 30. Yes, naweza kusema hivyo, ni ubingwa wa muhimu sana, ni ubingwa ambao Yanga Sports Club wanaendelea kuonyesha kwamba wao ndo wao na wataendelea kufanya vile kama ambavyo wamesema ni back to back after 10 years, naweza kusema hivyo. Lakini naweza nikasema kwamba Yanga jana baada ya kupata ubingwa 30 ukiwa ni ubingwa wa tatu mfululizo katika ligi kuu ya NBC Tanzania, Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga ambaye naweza kusema kwa sasa ni kama yuko likizo, lakini muda wa kurudi tena kuendelea kuitumikia timu ya Yanga Sports Club ni kama umekaribia au unaenda kufika. Ameandika jumbe mbalimbali katika mitandao ya kijamii hasa Instagram akizungumzia ubingwa wa 28, ubingwa wa 30 ambao Yanga Sports Club wameufanikisha siku ya jana baada ya kuifunga timu ya Mtibwa Sugar magoli 3-1. Unaweza ukasema jana ilikuwa ni Jumatatu, Yanga wamefunga mabao matatu, wamepata point tatu, ubingwa wa tatu mfululizo, lakini pia ukiwa ni ubingwa wa 30. Haji Sunday Manara aliposti picha ikionyesha ubingwa huo, picha ya kusherehekea ubingwa na kuandika hivi: alhamdulillah, shukrani wachezaji na benchi la ufundi, shukrani viongozi, wanachama na mashabiki wote. Huu ubingwa una maana kubwa kwetu, Mungu anatosha, mashallah. Graphics anaandika ati Minionde Design, lakini pia anaitwa Minion Design. Lakini pia tukitazama comment nyingine au posti nyingine za Manara zikizungumzia Yanga kutoa ubingwa, anaitwa Manara tena anasema hivi: asante Chris kuja kuangalia ubingwa wetu nyumbani kwangu mwananchi. Ipo hivi, leo ni tarehe 13, ubingwa wa tatu mfululizo, kwamba ni tarehe 13 na ni ubingwa wa tatu mfululizo na ni siku ya Ijumatatu, kwamba ipo hivi, ni tarehe 13, ubingwa wa tatu mfululizo, siku ya Jumatatu, tumeshinda goli tatu, Makolo wapo nafasi ya tatu. Lete kumbukumbu zako kabla ya ligi kuanza, ile redio iliyokuwa ikisema hatuchukui ubingwa wa msimu, ubingwa ni wa dunduka, kisha Azam anakuwa wa pili, wapoje muda huu? Hebu kesho naomba tuwasikilize, wataropoka nini au kama desturi yao ya wa kwamba watajitoa akili. Asilimia 99 ya wachambuzi Baikoko nao walitabiri hivi, sijui nao wana hali gani huko Manyongwe, kwamba wana hali gani huko Manyongwe wanapoishi. Sura zao zimekuwa ndogo kama karanga za Mombasa Dadek. Yes, Yanga itachukua ubingwa mfululizo hadi 2030 na wakizubaa hadi Yesu akirudi mwaka 50 kweusi huko. NB ligi rasmi ishaisha na bingwa ni Yanga Sports Club. Kinachoendelea kwa sasa ni uchale. Anasema kwamba kinachoendelea kwa sasa ni uchale wa Kaboka Mchizi na mwenzie. Akamalizia kwa kuweka caption nyingine, anasema hivi: King Bugatti anawapa hii, unasikia hiyo kwamba King Bugatti nawapa hii makolo na mabata maji wote kokote walipo. Anawakumbusha hizi karaha zetu ni za kudumu, zitaendelea tena na tena hadi Mheshimiwa Samia atakapomaliza muhula wake wa pili mwaka 2030. Na hiari ni yenu madunduka, mpiganie nafasi ya pili au mpiganie kiatu cha Feitoto. Kupanga ni kuchagua. Pia huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumzia ubingwa ambao ameupata timu ya Young African. Yes, naweza nikasema hivyo ni ubingwa wa 30 na ukiwa ni ubingwa wa tatu mfululizo. Jana Jumatatu mabao matatu na wakimshusha Mtibwa Sugar na mwenzao mpinzani mwenziwe, lakini pia mtani wao wa jadi yeye akiwa nafasi ya tatu. Ni tatu tatu tatu. Utakuwa na yapi katika hili? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. Till the day, till the end. See you next time. Bye bye.